Assalamu alaikum mwanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Asante kwa bwana ambao unazidi kusubscribe na like na comment. Kazi yao ni kuletea exclusive interviews, wewe una subscribe na shughuli zingine zitakuwa zinaendelea kama hivyo. Ustadi kama huu special kwa ajili ya siku ya uzinduzi wa tamthilia mpya ya Bunji ya kwake Isarito. Lakini pia tunaye hapa Mulky huku, sijui anaenda kama nani, atatuelezea pia kwenye tamthilia hii, na yupo pia kaa kawaida na yeye atazungumzia kwa kuhusiana na hii. Right, tumesimama na kini Bongo 24. Habari ya wewe Mulky?
Poa, mambo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Panda leo
Nimepanda alhamdulillah.
nakimbiza nao mwezi.
Mungu ni mwema, tunaelekea kumaliza, ila Mwenyezi Mungu atujalie swala tunazozifanya, funga tunazozifunga, maombi tunayoomba atupokelee na atulinde, tuendelee hivi hivi miaka na miaka.
Amin rabbil alamin. Hapana, tuanze na hili jambo ambalo limetukutanisha leo hapa. Kwanza hongereni sana.
Asante.
Tayari Bunji.
Oya, so poa. Hatari na nusu. Mungu ni mwema, tumepambana, tumefanikiwa. Palikuwa na misukosuko ya hapa na pale, lakini Mungu alikuwa mbele yetu, tumefanikiwa, limeenda na limepokelewa vizuri kuliko tulivyotegemea. Vizuri sana. Alhamdulillah.
Bwana, ile mlifanyia kijiji gani?
Eh?
Mlifanyia mkoa gani ile?
Tumefanyia Mbeya, kijiji kinaitwa Kawetere. Hicho kijiji ni hatari. Kina baridi halijawahi tokea duniani. Sababu hicho kijiji kiko mlimani juu kabisa. Ukiwa kule kijijini Mbeya unaiona ile kule. Yeah. Kwa hiyo kile kijiji kina dunia yake ya tofauti.
Kule unaenda kama nani?
Kwenye Bunji mimi naenda kama Hidaya. Yes.
Kuangalia trailer leo, scene ya kwanza tumeiangalia, umeanza kama binti fulani mpole hospitali nini, mbeleni huko kwenye matatu tumeona kama binti fulani mtata mtata, ngumi nyingi. Tuelezee kidogo,
Hidaya kwenye Bunji ni binti fulani, of course ni mpole. Binti fulani mwenye huruma sana ambaye yuko tayari kusaidia wengine hata yeye akikosa lakini wengine wapate. Lakini Hidaya si mpole kihivyo, japo usimchokoze. Ukimchokoza utaujua upande wake wa pili. Lakini ni binti fulani mpole, mstaarabu, mwelewa, hana roho mbaya. Yes.
uliwezaje mle wewe? Wewe unatokea Mbeya,
Mimi mtu wa Singida.
umewezaje kuenda na vilugha? Scene ya kwanza tu kuna vilugha vinazungumza mko hospitali pale, uliendaje na vilugha vile?
Vile vilugha bwana, kidogo vilikuwa vinanitatiza kwa sababu tulishaambiwa tunaenda kushuti kazi yetu kwenye mkoa tofauti na Dar es Salaam. Mkoa tunaoenda watu wanaongea lugha zao. Kwa hiyo mimi naonekana kwenye tamthilia natoka Dar es Salaam naenda Mbeya. Kwa hiyo ukifika kwenye ule mkoa obviously lazima utaadapt chochote kitu. Kwa hiyo mimi ilinibidi ni adapt lugha yale matamshi. Kwa hiyo ikanibidi niwe najifunza kwamba nikitaka kuongea kitu hiki nawauliza sasa watu wa kule, hivi kitu hiki kinasemwa vipi? Wananielekeza, napita nayo, tuna shoot. Yeah.
Haya, pengine hili swala utakuwa unajiuliza Watanzania wengi. Ushaanza kulijua hivi hii combination yenu tena wewe na Isarito, kwa nini tena kwenye Bunji?
Kwa sababu naona producer aliamua tuendelee kuwa vile tulivyo kama kwenye kazi nyingine, kwa sababu za msingi. Sababu ya kwanza, inaonekana combination yetu wananchi wameipenda sana. Kwa hiyo wakasema kwamba kama imetokea imeenda na imependwa na watu wakawa wana comment nyingi, watu wanaomba watuone kwenye kazi tofauti na inayoonekana. Tukasema sio kesi, kwenye Bunji tutaenda pamoja. Yeah.
Na mule mtaendaje mbeleni huko?
Mimi na yeye hatujuani.
Yale yale takuta.
Hatuwezi kuyakuta. Huku ni watu wawili tofauti. Basi umeona huku mkono? Yaani huku sio mambo si nini nini, huku ni maisha mengine tofauti.
Wanasema usanii ni multipurpose, eh? Sehemu nyingi tume wengi watakuwa wamekuzoea kwenye Jua Kali, unaita kama romantic girl, maisha fulani hivi ya kitajiri. Huku upo kwenye maisha sini yako ya kwanza tu uso umechafuka, sijui kama una damu, yani kuonesha kwamba upo katika kijiji cha kazi na kijijini. Kipi utawaaminisha tena mashabiki wako kutoka kwenye Mulky yule kwenye Jua Kali Ambaye ni Femi na huyu Bunji ambaye ni Hidaya.
Kitu pekee ninachopenda kuambia wa mashabiki zetu ama mashabiki zangu, mi msanii. Msanii ni kiraka, na fiti kila sehemu. Nilivyokuwa najifunza kwenye makundi, sikujifunza eti kuwa romantic. Nimejifunza kuwa chizi, nimefanya mazoezi ya kuwa jambazi, ya kuwa romantic, ya kuwa yani vyovyote vile ambavyo msanii anatakiwa kuwa. Mimi pia ni mojawapo. Na kama ulikuwa unaona kwenye peji zetu, tulikuwa tukifanya sana mazoezi na Isarito ya ngumi, na hiyo ndo kazi yake.
Okay.
Yeah, of course.
Ajili ya Bunji. Mlikuwa mnatutesa mle, tunasema bana, kwa mazoezi haya.
Mkawa mnaumiza sana vichwa, mkataka kujua kuna nini.
Tujibu mpaka leo.
Kila sehemu tunapokuwa sisi kwa ajili ya kazi, nothing else.
Kwa combination hii inawezekana mashabiki wakazidi zaidi kutamani ya kweli yatokee. Litatokea kweli ya kweli ambayo mashabiki wanahitaji kuona mpo kabisa kwenye penzi kati yako na Isarito.
Tuombe Mungu. Unajua ukimtanguliza Mungu kwenye chochote, lolote linatokea. Kwa hiyo kama mashabiki wanaomba, basi waendelee kuomba Mungu, wanaoyaomba yatokee.
Kitu kizuri nilimwona Lamata alipongeza wakati siku ya kwanza mnaanza ku post matiza yale siku ya uzinduzi nini. Yani nimeona comment zake nyingi akiwapongeza. Pengine kuna mtu anaweza akaichukulia hii kwamba kutokana na Lamata alicreate hii couple ya Isarito ambaye ni Femi pamoja na Luka mle kwenye Jua Kali. Sasa hivi kuna kitu kingine kimekuwa combination nyingine kwenye tamthilia nyingine ambayo Lamata inawezekana labda alihusika kwenye ushauri au hakuhusika kabisa. Kama watu wanaweza wakatengeneza kitu kipi sahihi kwenye hilo kwa upande wa Lamata kwake kukubaliana kwamba huko amefanya kitu kingine cha tofauti kwangu ni sawa.
Lamata kwetu ni bosi, lakini kumbuka sisi ni wasanii. Kutengeneza alichokitengeneza yeye, alitengeneza kitu kikubwa na kizuri, lakini kwa upande wa pili, kwa upande wetu sisi alitupa njia. Afu Lamata ni mtu ambaye anapenda kuona wasanii wake wanaenda zaidi ya zaidi. Isiwe tu kwa sababu tunafanya kazi na mimi basi ndo mkaishia hapo. Mimi napenda niwafungulie njia alafu muende zaidi. Kwa hiyo kwa yeye alivyoona kwamba tumefanya teaser ile imeenda, ka comment na kazi yetu ka appreciate, kwake ilikuwa ni kama baraka kubwa sana kwetu. Na alivyoona ile issue akatuambia, bwana wanangu mmenikosha. Yaani mmenikosha, nimefurahi, sikutegemea, yani sikutegemea hata kidogo. Mmenikosha, nawapenda. Mungu aendelee kuwabariki, mfike mbali zaidi na zaidi na zaidi.
Lamata mwenyewe barikiwe.
Lamata mwenyewe. Mungu amweke sana.
Mara chache sana watu wanasemaga hichi cha kwangu cha kwangu, ukienda huko tafuta cha kwako.
Cause ma producer wengi wana hizo mambo. Unajua mimi nikiwa msanii, mimi siwezi kuwa chini ya mtu fulani. Mimi msanii natakiwa nifanye kazi sehemu tofauti, natakiwa nionekane sehemu tofauti. Unavyokuwa unaniambia kwamba wewe unatakiwa uonekane kwangu mimi, mimi sina maana ya kuwa msanii. Mimi ni msanii huru, natakiwa nifanye kazi kokote. Kama mimi na wewe tumekubaliana na kuwa chini yako wewe, ninapopata deal, natakiwa nikwambie bosi, kuna hiki na hiki na hiki na hiki tunafanyaje? Mimi unatakiwa unipe baraka, unipe njia nitoboe niondoke. Mimi nipo kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini ukisema eti kwamba mimi wewe ndo wa kwangu, hamna kwenda kufanya kazi nyingine, sio kweli. Kwa hiyo kwa bahati nzuri tumekutana na bosi hana roho hiyo. Ukipata kazi kama mtaelewana, kwa sababu lazima umpe taarifa ili na yeye aweze kwenda na ratiba zake, kwamba safari hii yuko huku, akimaliza huku na mimi namhitaji tufanye kazi, maisha yaende. Yeah.
Mimi binafsi ni moja kati ya watangazaji wa kwanza kuona hii series mpya ama tamthilia mpya ya Bunji. Binafsi yangu hatari sana. Nilikuwa nimekaa kulia kwangu na Mtafi hapa Malafyale. Akawa ananiambia, ndugu yangu utaona mabalaa mengi sana, utanisikia, umeonekana subiri nitamsikia wapi? Umeigiza ndugu yangu. Kumbe mziki wake umesikika mle. Ni combination kati ya Bongo Movie na industry ya music kwenye movie moja, ni kitu kikubwa sana.
Sana. Obvious ndio huwa tunapeana mashavu kama hivyo. Kwenye movie yoyote huwezi ukakuta hakuna vi sound fulani. Kwa hiyo yani tunashikana mikono kama hivyo. Yes.
Kumradhi pale nilisema Mtafya ni msamiati wakubwa, tusipelekane mbali. Bana sawa, all kitu tumezungumza mengi by the way, asante pia kwa iftari.
Asante kushukuru.
Nakula iftari nzuri. Ni wewe ulihusika pia mapishi?
Nimehusika. Nimehusika sana.
Ikitokea tu Isarito ya kutokea ukweli, tutamwona ndugu yetu anenepa sana, sio kwa yale mapishi.
Asante mamangu pia apewe maua yake. Amenifunza kupika nikiwa mdogo sana.
Basi zungumza na mashabiki wako kupitia Bongo 24, karibisha kuendelea kuangalia Bunji na hongera nyingi pia kwenu.
Mimi naambia mashabiki zetu waendelee kununua vingamuzi vya Azam kwa sasa, kwa sababu tunapatikana kwenye Azam sinema zetu channel 103, waenjoy Bunji inaruka kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis saa 1:30 usiku na marudio saa 3 usiku na marudio kesho yake saa 5 asubuhi na jioni saa 12 jioni. Waenjoy Bunji, nuru ya Kawetere. Yes.
Asante sana.
Thank you.
Bwana, huyo ni MULLKY hapa, tumezungumza naye kwake kuhusiana na mengi ambayo amezungumza kupitia Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Asante kwa bwana ambaye anazidi kusubscribe.